Licha ya uwepo wa changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara katika mkoa huu wa Lindi, kama mlivyoona katika vyombo mbalimbali vya habari vikiripoti madaraja pamoja na miundombinu ya barabara ikikatika, lakini kambi hii haikuwa na changamoto hiyo. Taasisi ya Jamii ya Akhlaq Islamia kwa kushirikiana na Amana Benki wameweza kuvuka vikwazo vyote na kuweza kuwafikia wagonjwa hao wenye changamoto mbalimbali. Taasisi ya JAI kwa kushirikiana na Amana Benki pamoja na halmashauri ya wilaya ya Ruangwa imeweka utaratibu wa kuhudumia wagonjwa takriban 3,000 kwa muda wa siku 3. Wagonjwa hawa wenye changamoto za magonjwa mbalimbali wanatarajiwa kwenda kupata huduma za kibingwa kupitia kwa madaktari 30 ambao wamesimika kambi katika mkoa huu wa Lindi.
Tumeweza kupokea madaktari pamoja na wataalamu mbalimbali wa afya wakiwemo wa famasia pamoja na wataalamu wa lishe ambao kwa jumla yao wamefika 27. Lakini pia tunategemea kupokea tena madaktari bingwa wengine watatu kwa siku ya kesho, na kwa hivyo jumla tutakuwa na wataalamu wa afya 30 ambao watakuwa wanatoa huduma kwenye kambi yetu hii. Hii kambi yetu itafanya kazi tunategemea kwa muda wa siku 3 kuanzia leo tarehe 11 na tutategemea kumaliza tarehe 13. Na katika kambi hii tunaona wagonjwa mbalimbali wakiwemo wagonjwa wenye matatizo ya ndani, yani internal medicine, kwa maana ya kwamba wenye matatizo ya pressure, sukari, matatizo ya mapafu, lakini pia tutaona wagonjwa ambao wana matatizo ya damu, lakini pia tutakuwa tunaona wagonjwa ambao wana matatizo ya saratani pia, na pia tutaona wagonjwa ambao wana matatizo ya kina mama. Kwa hivyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi hiki cha siku 3 tutaona wagonjwa zaidi ya 3,000 katika kambi yetu hii. Huduma zinazotolewa hapa zote zinatolewa bila ya malipo yoyote, na matibabu yake pia ni bila ya malipo, ikiwemo kutoa dawa. Kwa hiyo na dawa pia ambazo tutazitoa hapa tutazitoa bila ya malipo, lakini kwa wale ambao wataonekana wana matatizo ambayo yanahitaji kufanyiwa upasuaji au yanahitaji kufanyiwa procedure zozote, ikiwemo procedure zinazohusu matatizo ya kinywa na meno pamoja na zile procedure za upasuaji, watafanyiwa bila ya malipo pamoja na dawa zao zile za baada ya upasuaji. Lengo la kambi yetu hii ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma hizi za kibingwa karibu na wananchi. Kwa kiasi kikubwa ndani ya wilaya yetu hatuna madaktari bingwa, na kwa hivyo wagonjwa wetu ambao wanahitaji huduma za kibingwa wanalazimika kusafiri kwenda Lindi mjini, kwenda Mtwara na wengine kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufata huduma za kibingwa. Kwa hiyo kufanyika kwa kambi hii na kufanikiwa itarahisisha kuhakikisha kwamba zile huduma za kibingwa ambazo baadhi ya wananchi walikuwa wanazikosa kwa sababu ya kukosa nauli na uwezo wa kusafiri wanazipata ndani ya wilaya ya Ruangwa.
Alhamdulillah, tumejaliwa jana kuingia takriban saa 7 usiku kutokea Dar es Salaam, tukiwa tumepita mito, mabonde, misukosuko mbalimbali, alhamdulillah mpaka tukaingia katika hii wilaya ya Ruangwa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata mapokezi mazuri sana. Toka tulipotoka kule tumeingia hapa tukakuta wenyeji wetu wametupokea vizuri, na kwa uwezo wa Mungu alhamdulillah tumeweza kupata malazi tukiwa na madaktari takriban 27, na hivi leo tayari tumeanza kempu yetu ya kwanza kwa maandalizi maalum kwa ajili ya kuliendea hili jukumu ambalo tumelipanga litakalofanyika katika wilaya hii ya Ruangwa. Alhamdulillah, kwa hakika wenyeji wa maeneo haya ni wema, wenyeji wa maeneo haya ni wakarimu na wameweza kutukarimu kwa kiasi kikubwa, lakini kadhalika tumekutana na yale ambayo tulikuwa tumetarajia. Tumekutana na umati mkubwa wa jamii ya watu wa Ruangwa wakiwa wanasubiri huduma hii muhimu ya madaktari bingwa, tukiwa na madaktari mbalimbali ambao kwa hakika imekuwa ni kiu yao kikubwa sana. Tumeweza kuwa na madaktari mabingwa wa wanawake, tumeweza kuwa na madaktari bingwa wa watoto, tumeweza kuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya akili, tumeweza kuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya meno. Alhamdulillah, hivi sasa hivi tunavyoongea wanaendelea na kazi. Ni matarajio yangu kwamba kazi hii katika hizi siku 3 tutakuwa tumeisukuma kwa kiasi kikubwa, na kwa uwezo wa Mungu huenda tukaweza kuikamilisha inshallah. Tunatarajia na nyie dua zenu katika hilo.
Maelfu ya wananchi hawa wamekuwa na matarajio makubwa ya kuweza kupata huduma za kibingwa katika kambi hii inayopatikana hapa wilayani Ruangwa.
Lakini madaktari hawa wamekuja na vipi? Twende tuwasikilize tuone ni kipi hasa ambacho wamekuja nacho kuweza kuwasaidia wananchi hawa wenye changamoto hizi.
Mazumuni hasa ya ziara yetu hapa ni kuja kuwahudumia wagonjwa wote wenye mahitaji haya. Lakini pia katika magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, tuna magonjwa pia mengi sana ambayo yanahusiana na akina mama, na hasa ndio lengo sana ya kambi hii mara hii. Kambi hii mara hii imejikita zaidi kwenye magonjwa ya kina mama. Magonjwa ya kina mama na magonjwa mengi, hata ukisema kwamba ni matatizo ambayo yanahusiana na mambo ya kizazi, lakini pia ujauzito pia wanahitaji kumuona daktari, na ujauzito ule sio magonjwa ya kuambukiza. Kwa hivyo vyote hivi tumejikita kuja kuwasaidia akina mama katika hali yoyote ya magonjwa yoyote. Lakini pamoja na kusaidia hawa kina mama, kwa nini tumeleta na madaktari wengine? Sasa huyu mama anaweza akawa ana magonjwa ya kuambukiza, lakini akawa ana mambo mengine. Unaweza kumkuta mama pia ana tatizo la kizazi, lakini mama huyo ana kisukari, lakini mama huyo inawezekana akawa na tatizo la moyo, akawa na tatizo la shinikizo la damu. Na ndio maana tumejaribu kuleta timu ya madaktari kwa ajili ya kumwangalia huyu mama kiujumla wake. Lakini pia kwa sababu wa madaktari wamekuja huku, hatuna maana kwamba lazima hawa madaktari tumewaweka lazima wataona makina mama. Kwa hiyo tumeruhusu pia na wagonjwa wengine hata kina baba waweze kufaidika na hawa madaktari bingwa ambao wamekuja huku. Tuna madaktari bingwa pia upasuaji wapo hapa. Kuna madaktari bingwa wa mambo ya meno, kinywa na meno, madaktari bingwa wa mambo ya usingizi ambao watasaidia sana pia katika masuala ya operation ambazo zitahitajika. Kwa hivyo ninachowaambia Watanzania hasa walioko kwa upande huu huku wa Ruangwa wajitokeze kwa wingi, na madaktari tumejipanga kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia nitoe wito pia kwa Watanzania wengine wote, madaktari wenzetu, wajenge tabia ya kutoka nje na kwenda maeneo ya mbali zaidi ambapo kuna mapungufu ya madaktari bingwa.
Elfu ya wananchi kutoka mkoa wa Lindi hususan katika wilaya hii ya Ruangwa wameweza kufika katika hospitali ya wilaya ya Ruangwa, lengo likiwa ni kuweza kupata huduma za kibingwa katika hospitali hii. Jopo la madaktari bingwa zaidi ya 30 wameweza kusimika kambi ya siku 3 kuweza kuwahudumia wananchi hawa. Lakini wananchi wamekuwa na malengo mbalimbali waweze kupata huduma hizi kama unavyosikia hapa.
Na ugonjwa miguu yangu imekufa ganzi, na ugonjwa kifua hiki kulikuwa na makovu ya zamani, niliumia mwaka na 51 nikapona, lakini sasa yamerudi yanavula, yanafura makovu, labda nikuonyeshe, yanafura. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa hayo mambo mawili, miguu imekufa ganzi na makovu kifuani hapa yanafanya tabu, na macho kuona kuna kuja tabu. Kwa hiyo ninaomba Mwenyezi Mungu amjalie Dokta Bingwa na mimi anijalie nipate usalama. JAI na Amana Benki nawasifu na kuwapa shukurani, waendelee kwa huduma zao nzuri kutuhudumia Wanaruangwa na sehemu yoyote watakayopitia, tuwe na maisha bora.
Nimefika hapa saa 12 na huduma ya kutoa namba haikuwa na shida sana. Nimepata namba 505 na nina uhakika nitapata huduma kwa wakati sahihi. Pia wakati wowote utakaofikia namba yangu na uhakika nitahudumiwa vizuri na madaktari wa hapa waliofika. Tarajia kukutana na daktari bingwa wa uzazi. Nimetembea hapa hospitali ya Ruangwa, nikaenda pia hospitali ya Ndanda, nikaenda pia na hospitali ya Nyangao, ila bado sijafanikiwa katika ugonjwa wangu niliokuwa nao. Matarajio yangu ni kupata dawa na tiba zilizokuwa sahihi kwa madaktari bingwa waliotujia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.